Watoto wa kike katika eneo bunge la Budalangi kwenye kaunti ya Busia, huku ikiwalazimu baadhi ya wasichana kukosa kuhudhuria shule wakati wao wa hedhi. Kutokana na hali hiyo, wito umetolewa kwa hisani kuendelea kujitokeza kuwasaidia wasichana katika eneo hilo ambao wengi wanatoka katika familia masikini. Kulingana na wakfu wa James Mabele, inasikitisha kuona kuwa elimu ya wasichana wengi eneo la Budalangi inaathiriwa kutokana na ukosefu wa sodo.
Msichana kukosa pads, unapata mwanamume anamconvince, anamshawishi kwamba tukifanya hivi nitakununulia. Katika hiyo hali wasichana wetu wanapata ujauzito na wengi wanaacha shule. Unapata tuna mimba ya mapema sababu ya mambo kama hayo. Unapata pia wakati mwingine tuna hizo ndoa za mapema kwa sababu ya watoto kukosa sodo.
Mimi ni boarder, so nikikosa sodo nikiwa class, hakuna vile nitakaa class, obvious nitakaa nje ili nisiaibike. So hiyo pia inafanya education yangu inakuwa low, naanguka exam juu sijakuwa class.
Ni vizuri kumsikiza mtoto, usimwassume. Akikueleza kuwa anahitaji kitu, hata kama wewe mwenyewe huwezi pata, ni vizuri uongee, hata kama ni jirani, hata kama ni rafiki, ili mtoto aweze kusaidiwa.
My target is to make sure that any girl child hapa Budalangi anafikiwa na ndasimama nao kwa muda mrefu, haitaishia tu leo peke yake. Umaskini uko juu sana hapa Budalangi, na watoto wetu wa kisichana wameachiliwa sana na viongozi wetu. Hawa viongozi tunawaelect ili wakuja watusaidie, waangalie hawa watoto wa kisichana.
Na serikali imetakiwa kuwazia